Kituo cha elimu Kiteto ni kituo kilichoanzishwa na wafadhili Jennifer Marekani kwa ajili ya kusaidia wanajamii wa Kiteto. Kwa wakati ule hasa alilenga wanafunzi wa kike waliokuwa wanasoma katika mazingira magumu kwa shule za sekondari kwa sababu hazikuwa na bweni, ili wasaidie. Na kwa kweli leo asubuhi ya saa 4, saa 4:30 nimepata simu kutoka kwa mkuu wa wilaya Kiteto akinieleza kwamba mdau amefika ofisini kwake, anahitaji msaada, yeye ni mlemavu. Lakini baada ya kuongea naye akaona msaada wa kwanza wa kumsaidia ni kumpatia elimu, kwa maana ya kwamba katika maisha yake hajapata bahati ya kupita shule na kujua kusoma na kuandika na kuhesabu. Basi alimwelekeza, baada ya kuongea naye nikammuomba aje tu tuzungumze naye kwa sababu hilo jambo liko ndani ya uwezo wetu. Na kwa kweli Amos amefika, nimeonana naye, nimeongea naye. Kimsingi natia huruma, lakini ni hali ya kawaida katika maisha ya binadamu. Sisi kama kituo tuko tayari kumsaidia Amos kwa kumpatia stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu. Na kama walimu waliobobea katika kazi hiyo, mimi na miaka 34 ya kufundisha, tuna imani kwamba ndani ya mwezi mmoja Amos atakuwa anajua kusoma, kuandika na kuhesabu vizuri. Lakini kutokana na hali yake pia, yeye ni mlemavu wa miguu, hawezi kutembea, anatembea kwa kutumia mikono. Na kama kituo tunaweza tukampokea Amos akawa hapa kituoni kwa muda huo wa mwezi, akawa analala hapa na anafundishwa hapa. Kwa hiyo tunakuomba wewe kwa kushirikiana na wadau wengine tumsaidie Amos katika mwezi huo mmoja aweze kupata chakula na wadau waweze kama anaweza kuletewa chakula hapa, kwa kweli sisi tutamtafutia mahali pa kulala na tutamfundisha ili muda wote tuwe naye hapa. Sisi hauna wanaolala kituoni, lakini baada ya sisi kuondoka kuna walinzi. Amos atakuwa tu sehemu salama katika kipindi hicho, na Mungu akijalia kabla ya mwaka mpya, kabla ya Disemba, atakuwa Amos anajua kusoma na kuandika, ili wadau wengine sasa ukitaka kumsaidia aweze kujitegemea.
Kwa kweli Amos ni moja kati ya vijana ambao ni walemavu ambao wamenivutia sana. Kwa sababu gani? Amechukua maamuzi ya kuweza kutafuta hili jengo na aweze kulitumia hili jengo. Sasa sisi kama walimu wa kituo cha elimu, pamoja kama mkurugenzi alivyosema, sisi tutampa ushirikiano wa hali ya juu ili kuhakikisha kwamba anafikia malengo yake. Kwa sababu kazi yetu walimu mojawapo ni kusaidia watu kama hawa ambao hawajui kusoma, kuhesabu na kuandika, waweze kuweza kujua kusoma na kuandika na kuhesabu, ili kwamba waweze kutumia hata lile fungu ambalo linakuwa linatolewa kwa ajili ya walemavu. Kwa sababu kama sisi walimu hatutaweza kuwasaidia hao, hata Mwenyezi Mungu hawezi kutubariki.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 1749 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.